Tumeona kuna lawama kwa wasanii chipukizi kwenye tasnia ya filamu wakilaumu kwamba watu ambao mpo kwenye mainstream hamwapi ile support ambayo wanahitaji.
Mm. Eh. Mm.
Pengine wewe hili unazungumziaje ikiwa mmeandaa na tuzo hizi?
Hii tuzo nimepata tuzo ya heshima kwa support yangu kubwa nayoitoa kwa wasanii wa mkoa wa Iringa, ndio maana nimepata hii tuzo. Kwa hivyo mimi kwa kiwango cha, yani kwa mimi kama mimi naweka support kubwa sana kwa wasanii wa mkoa wa Iringa, na kama umemuona Gabo, of course tuko wasanii wengi sana ambao tunatokea mkoa wa Iringa. Siwezi kuzungumzia kwa upande wa wenzangu, lakini kwa kutumia mimi natamani kuahidi kwamba nitahakikisha wasanii wa mkoa wanaotokea mkoa wa Iringa, wasanii wakubwa wanaotokea mkoa wa Iringa, basi waweze kukumbuka wasanii ambao tuko mkoa, ambao wanatokea mkoa wa Iringa, kuwasupport ili waweze kukua zaidi katika sanaa zao. Lakini tuzo hizi pia zimeleta chachu. Tumemwona Best Actress tumemwelewa na ameshinda kwa kishindo, kapata tuzo mbili. Kwa hiyo tukawa tunamuongelea pale kwamba lazima tumtumie kwenye kazi zetu. Tumeona wasanii wengi wa kutokea mkoa wa Mufindi, amini wilaya ya Mufindi. Kwa hiyo na sisi kama wasanii tumegundua kwamba vipaji vimetokea vingi sana wilaya gani, ingawa Iringa kwa ujumla ya vipaji vingi sana, na huu ndio mwanzo tu. Tunategemea kwa miaka ijayo tutaibua vipaji vingi zaidi. Kwa hiyo kutokana na hizi tuzo tunawahakikishia wasanii wa mkoa wa Iringa, sisi ambao tumeshiriki leo tutakuwa nao bega kwa bega, kama wamesikia mstahiki meya, naye kama serikali wameahidi kutusupport kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tutakuwa pamoja na wasanii.
Okay, cha mwisho kabisa, kupitia tuzo hizi ni kitu gani ambacho pengine mmekiona bado kina changamoto kubwa, pengine katika support ambayo mtaitoa hapo baadaye baada ya tuzo hizi mnaweza kukifanyia kazi zaidi?
Of course kila jambo lina changamoto yake, na hii ndo kwa mara ya kwanza imefanyika, kwa kiukweli imefanikiwa kwa 90%, kwa sababu ndo mwanzo, tulitegemea tutakuta makosa mengi, watu wataona makosa mengi, lakini kwa hivi ambavyo tumefanya tumejitahidi. Kuna makosa machache ambayo yapo, tunaahidi kwamba kwa miaka ambayo inakuja tumegundua kwamba tumekosea sehemu fulani na sehemu fulani, tutajitahidi kurekebisha. Lakini pia kwa miaka ijayo ina maana tutakuwa na tuzo nyingi zaidi. Msanii anatakiwa kuwa na nidhamu, kuepuka skendo, kwa sababu mwisho wa siku sanaa ni kazi sasa hivi, sio kama zamani. Sisi tumeanza sanaa zamani sana, mimi na miaka 20 kwenye sanaa. Tunaanza sanaa mtu una kama hobby, yani unafanya kitu kama tu starehe, yani kwamba unatamani tu kufanya hicho kitu, lakini sasa hivi ni kazi. Tunaendesha maisha yetu kwa sababu ya sanaa. Tunasomesha watoto, tunaishi, tunajenga nyumba kwa sababu ya sanaa. Kwa hiyo sanaa ni kazi, tuiheshimu sanaa kama kazi zingine. Na tumeona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya Royal Tour, kaigiza. Kwa hiyo mama ni msanii namba 1 Tanzania. Kwa hiyo tukiiga mfano wa msanii namba 1 Tanzania, wote tutakuwa vizuri wasanii. Asanteni.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.